Wakati ukifikiria ya kwamba tatizo ndiyo kikwazo cha kuweza kukuvusha wewe kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, hii imekuwa tofauti kabisa na wanasayansi wenyewe. Bwana, wamekuwa wakitumia changamoto kuwa njia za kutafuta njia nyingine za kuweza kupata suluhu. Na leo hii kupitia Chimbo ya Msasa Online nataka nikuletee makala hii fupi kabisa kuhusiana na sumu ya nge, yani scorpion venom, kitu ambacho hujawahi kudhania kabisa, lakini nikupe siri tu ya kwamba sumu ya nge ni mchongo mmoja mkubwa sana, na unaweza kutajirika maisha yako yote kwa kuweza kuuza galon moja tu ya sumu ya nge. Unaweza ukadhani ni utani, lakini ni kitu serious kabisa. Na leo hii kupitia Msasa nataka nikupe kitu hichi ama nikupe mchongo mzito kabisa. Kaa hapa hapa. Cha msingi na cha muhimu kwako ambaye unatazama na kusikiliza story hii hapa kupitia Chimbo ni kusubscribe kama unatazama kupitia YouTube, lakini kama unatazama kupitia Facebook ni vizuri ukalike page yetu, lakini pia ukatufollow ili tu pindi ambapo tutaweka taarifa nyingine, kwa kuwa huwa tuna taarifa tofauti tofauti, basi utapata ujumbe ya kwamba sasa tumeshakuwekea diko pale, ni vizuri ukaja kulipakua uweze kulila vizuri kabisa. Jina langu ni Nasoro Nangi, wengine wananiita Nasri Tanzania. Unaweza ukanifollow Instagram, napatikana kwa jina hilo hapo pia. Lakini pia usisahau ya kwamba Msasa tupo Twitter na Instagram kwa jina la Msasa Online. Sasa ningependa tu kukujuza ya kwamba unaweza ukatajirika maisha yako yote kwa kupata zaidi ya takriban bilioni 86 za Tanzania kwa kuuza galon moja tu ya sumu ya nge. Hii imekaaje? Ngoja nikupe story kamili, nikupe makala hii fupi ambayo imeandaliwa vizuri kabisa kupitia Chimbo la Msasa Online. Unaambiwa ya kwamba wanasayansi wenyewe wameweza kugundua ya kwamba protini zenye sumu, yani scorpion venom, zinaweza kutumika kama dawa. Hii imekuwaje? Watafiti wamefanikiwa kutumia sumu ya nge kutibu uvimbe wa ubongo kwa binadamu ili kuzuia kusababisha madhara kwa seli za neva na misuli. Sumu kama vile chlorotoxin inaweza kutumika kuzuia ishara kutoka kwa seli za saratani na kuokoa ubongo usiweze kupata uvimbe. Wanadamu hutumia nge kwa njia tofauti tofauti kama vile dawa, chakula na mapambo, kwa mara nyingine kwenye mataifa mengine kama vile mataifa ya huko bara la Asia. Lakini unaambiwa ya kwamba galon moja ya sumu ya nge inagharimu dola milioni 39 ambazo ni zaidi ya bilioni 86 za Tanzania. Lakini unachotakiwa kukijua ya kwamba hata kama una pesa za kutosha na una utajiri wa kuweza kumudu gharama za kununua galon moja tu ya sumu hiyo, ukweli ni kwamba utaweza kupata kiasi kidogo sana cha sumu hiyo. Ni kwamba unaweza ukapata tone moja tu la sukari, yani ukubwa wa tone moja la sukari au chini ya hapo, kwa takriban dola 130 ambazo ni kama 290,000 za Tanzania na kuzidi. Na yote hayo yamesababisha kutokana na ugumu wa kuweza kupata sumu hiyo hapo. Jinsi ya kuikamua na kuweza kuihifadhi sumu hiyo imepelekea mpaka iwe ngumu pia hata kuweza kununua, kumshawishi mtu mwenye sumu hiyo aweze kukuzia. Yani itakubidi uwe na kitu extra, uwe na sababu za msingi sana ili yeye mwenye nayo aweze kukuuzia sumu hiyo hapo. Unaambiwa ya kwamba nge mmoja akikamuliwa kwa mara moja tu huweza kutoa venom ya ujazo wa miligramu 2 tu. Kwa hiyo kama ukitaka kujaza galon moja la venom itakubidi ukamue nge mmoja kwa zaidi ya mara milioni 2.64, kitu ambacho ni kigumu sana kukifanikisha. Labda uwe na nge hao milioni 2.64 na uweze kumkamua mmoja mmoja mpaka utakapoweza kujaza galoni hilo hapo la venom kwa kiwango ambacho kinastahiki uweze kuuza hizo dola milioni 39. Sasa huu ni mchongo ambao ilikuwa ni vigumu kabisa kuweza kufikiria kwa akili tu ya kawaida, lakini wanasayansi kutokana na changamoto za saratani na magonjwa mengine ambayo yamekuwa sugu kutibika, basi iliwabidi waweze kwenda mbali zaidi na kuweza kugundua vitu vingine kama hivi hapa. Cha msingi na cha muhimu kwako wewe ambaye unatazama, unaweza ukatoa maoni tu kwanza, nini ambacho umekipata kuhusiana na story hii, ni kipi ambacho umejifunza. Lakini pia sio vibaya ukisubscribe, na kukumbusha tena, sio vibaya ukisubscribe ili tu tutakapokuletea michongo mingine kama hii kupitia Chimbo la Msasa Media uweze kuruka nayo na uweze kuhabarika na kuelimika na kujua kwamba kuna vitu vingine ambavyo unapaswa kuvijua zaidi kupitia Msasa. Jina langu ni Nasoro Nangi, wengi wananiita Nasri Tanzania kama vile ambavyo natambulika Instagram. Lakini pia usisahau ya kwamba Msasa Online tupo Instagram.
Instagram pamoja na Twitter ambako kote tunajulikana kwa jina la Msasa Online, na halafu tupo kwenye tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Mpaka wakati mwingine, ni kuachie fumbo tu ya kwamba changamoto gani ambayo wewe inakusumbua sana na unadhani ni kikwazo kwako. Leta changamoto hii hapo, tutafute wanasayansi waweze kuja na jibu moja zuri ambalo linaweza likakupa mchongo pia. Hii hapa ni Msasa, nakwambia hivi, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.